Ndugu zangu nyote mnao mwabudu Mungu aliyetuumba, mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Nataka kwa siku ya leo, ebu niendelee kumwambia huyo mtu wa Mungu aliye muongo tena mchawi, ajijue jinsi alivyo. Ewe mtu wa Mungu uliye muongo tena mchawi, siku uliyosema uongo ndio siku hukusema kweli, ulisema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Uliongezewa mapigo hiyo siku, hukusema kweli kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya wa Efeso 4:25, kwani kimeandikwa, basi vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Siku uliyosema uongo ndio siku hukusema kweli, uliongezewa mapigo hiyo hiyo siku, uliondolewa uzima, ni mfu tangu hiyo siku. Na hata kama umeendelea unadhani upo kufanya kazi ya Mungu, hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu, ila wanaofanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo mawe yaliyo hai ya kuijenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Nakwambia usome Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 5. Nije tena we mwenyewe umchawi. Uchawi ni tendo la mwili. Hapo uchawi ni tendo la mwili. Hapo upo katika njia pana iendayo upotevuni. Hapo ulipo huna utu wema, kwani utu wema ni njia iliyo nyembamba iendayo uzimani. Utatupwa jehanamu. Njia pana na njia nyembamba hazichanganywi. Kwa hiyo wewe huna utu wema, kwa sababu utu wema ni njia nyembamba iendayo uzimani. Wewe upo katika njia pana iendayo upotevuni, huo uchawi. Nadhani umenipata. Nije kwako wae yote mwabuduye Mungu. Kama tendo lako limeorozeshwa hapo kwenye Wagalatia, ambapo matendo ya mwili yameorozeshwa: uasherati, uchafu, usali sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi na usuda. Hayo mambo ukisoma hicho kitabu, huo mstari, ukikuta wewe tendo unalolitenda limeorozeshwa hapo, ujujue kwamba wewe upo katika njia pana iendayo upotevuni na utatupwa jehanamu. Naomba unielewe. Hebu soma hicho kitabu cha Wagalatia, usome we mwenyewe, soma. Ukijikuta tu lile unalolitenda limeorozeshwa hapo hapo, jua kwamba wewe upo katika njia pana iendayo utatupwa jehanamu. Sasa nataka nikwambie na wewe mchungaji pamoja na mke wako, ambao siku moja wewe mchungaji ulikuwa umemwita mwenyekiti wa kitongoji, ukamwambia kwamba mama huyu hata kama akifa mimi sintamzika tena. Ukasema huyu mama asiingie katika majengo ya dhehebu letu toka sasa. Huyu mama ukawa unamwambia mwenyekiti wa kitongoji, serikali. Ndo na mke wako naye akakutana na watoto wangu, akawa nawaambia kwamba mama yenu akifa sisi hatutamzika. Watoto wangu wakaja wakaniambia, wakasema, mama acha kuhubiri redioni. Mama mchungaji ametuambia kwamba eti wewe kwa kuwa huachi kuhubiri huko redioni, ukifa mama hawatakuja kukuzika. Nami nikawaambia watoto wangu, nikasema mimi hata kama nimefia mlimani, mbwa wakanila, Lakini siwezi kuacha kuhubiri redioni. Na nikwambie sasa, wewe mchungaji, huu umekuwa mwaka wa 7 kuhubiri redioni na sitaacha, maana najua kwamba ni wakati wa Mungu ambao amechagua kinywa changu kitamke haya yatamkwayo. Nimekuambia kwamba mchungaji, umeshindwa kama Wayahudi walivyoshindwa kuzuia kwamba lisieleweke kwamba Yesu amefufuka. Yesu alifufuka. Na wewe pia mchungaji, pamoja na mke wako, pamoja na dhehebu lako ambalo huo ndio utaratibu wenu, mmeshindwa. Hamwezi kuzuia lililokusudiwa na Mungu. Mungu imempendeza tamke kutumia kinywa changu. Siwezi kutishwa na lolote. Siwezi, mpaka nitaendelea pale ambapo Mungu anasema niishie, hapo ndipo nitakapoishia. Huko kupinga mmeshindwa, na mtokomee, muendelee kutokujua, kutokuelewa. Yaani muda huu wa Mungu umewadia kuwajuza watu wake wanaodhani kuwa tumeokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kutokuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Wanafanya ya Agano la Kale yasiyoandikwa humo, wameongezewa mapigo bila kujijua. Hawayafanyi yote, wameondolewa uzima bila kujijua. Huu ni wakati wa Mungu. Nani apinge wakati wa Mungu kisha wadia? Utakuwa ni wewe. Wewe ni nyoya tu, mwanadamu, upingane na Mungu. Maana katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba mto mkubwa kuliko mito yote duniani, kama unaweza kuwa unaporomoka, viganja vyenu wewe mchungaji pamoja na mke wako mnaweza kuzuia huo mto usiporomoke? Hamuwezi, na mmeshindwa. Nasema Mungu wakati wake huu wa kutumia kinywa changu umewadia. Hayupo wa kupinga. Hapingwi Mungu, hapingwi Mungu na wanadamu. Wewe ni mwanadamu. Mungu akusaidie kama utanisikia, kama utaelewa. Naomba kwamba umeshindwa kama vile Wayahudi walivyoshindwa kuzuia kwamba lisieleweke kwamba Yesu amefufuka, na wewe unapinga ili watu wa Mungu wajijue kwamba wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu. Ndio unapinga sasa, umeshindwa. Mungu ataendelea kutamka kutumia kinywa changu pale atakapotaka yeye. Matakwa yako ndo yake ndo yatendeke, sio matakwa ya mwanadamu. Mungu akusaidie sasa, wewe mchungaji pamoja na mke wako. Siachi, kwa sababu haya yanayotamka katika kinywa changu sio ya kwangu, si kutoka akilini mwangu, ni matakwa ya Mungu. Anataka kuwaokoa watu wake, wasije wakasema tumeokolewa tena wakaende jehanamu. Hapana, ni wakati wa Mungu wa kuokoa watu wake pamoja na wewe, pamoja na ninyi, wewe na mke wako, pamoja na mimi na nyinyi. Mungu anataka muokolewe, muujue wokovu. Wokovu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ndo utakatifu, kuyafanya yote. Kuto kuyafanya yote ni kuto kumpenda Yesu, ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana, bali kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia. Kuyafanya yote ndo kumwamini mwana, hata usipotee. Mwana ni Yesu, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote ndo utakatifu ambao kama huna hutamuona Bwana, na Bwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo, hata uitwe heri, heri wasafi. Usafi wa moyo ni kuyafanya yote, ndipo utamuona Mungu. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu. Kuyafanya yote ndo utakatifu. Unipate hapo wae yote unayenisikiliza.
Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kwani nimefundisha kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu. Kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai, kuyafanya yote ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Kuto kuyafanya yote ni kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, wewe ni mfu. Bali kuisikia, kuyafanya yote ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Mungu akusaidie. Hapo ndipo utakuwa jiwe lililo hai la kujenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Hayo nimekwambia kwamba usome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5. Na kuomba unielewe, na kuomba unielewe, kuyafanya ya Agano la Kale, kutoa fungu la kumi na malimbuko, huko ni kuyaongeza, na Mungu amekuongezea mapigo hapo ulipo. Kuto kuwapa watu vitu, umeliondoa hilo iliyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya. Injili ya Luka 6:38a, Yesu anasema wapeni watu vitu. Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la kumi na malimbuko. Ndio sababu unapotoa fungu la kumi ukizani unampa ni Mungu, ndio Mungu huyo huyo amekuongezea mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hujijui kwamba umeshaongezewa mapigo kwa kuyafanya ya Agano la Kale. Toa fungu la kumi, Mungu atakubariki. Mungu huyo huyo hajakubariki, bali amekuongezea mapigo. Huwapi watu vitu, umeliondoa iliyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Injili ya Luka. Kama huwapi watu vitu, umeondolewa uzima, ni mfu. Hapo wakati huu mfu hufanyi kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wanaoifanya walio hai, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu wakawa hai, hao ndo mawe yaliyo hai. Mungu akusaidie sana. Usiseme nimeokoka, nimeokoka, huku unayafanya ya Agano la Kale. Useme hapana, hakuna wokovu. Hayo ni ya mwili, hayo ya rohoni, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni matendo ya rohoni, lakini kuanzia Mwanzo hadi Malaki ni matendo ya mwili. Hayachanganywi. Matendo ya mwili na matendo ya roho hayachanganywi. Unapochanganya ndio unaongezewa mapigo. Umepigwa bila kujijua, umeondolewa uzima kwa kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Umeondolewa hapo ulipo ni mfu, halafu nasema hujaokolewa, umeondolewa, upo nje ya mji kwa kutoa fungu la kumi na malimbuko. Unawaambia na watu toeni fungu la kumi, mnamwibia Mungu. Achana na hayo. Tena nimesema matoleo yote yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya achana nayo. Wewe fanya kama yalivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kama yalivyoandikwa. Kama ni kutoa, lakini sio kumtolea Mungu. Kama ni kutoa sadaka, hiyo sadaka toa kama Yesu anavyosema kwamba unapokwenda kutoa sadaka, ukikumbuka kuna neno na ndugu yako, iache kwanza madhabahuni, nenda ukapatane naye, kisha uje utoe. Kama unatoa hivyo hivyo, umeliondoa hilo, hulifanyi, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nimekuambia kwamba Yesu ndo uzima, Yesu ndo mti wa uzima, Yesu ndo uzima, Yesu ndo kitabu. Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu, kama unavyosoma ile Ufunuo sura ya 22 mstari wa 19. Yesu ndo kitabu.
Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Naomba unipate hapo. Sio kitabu, sio Biblia, sio karatasi. Ndio utakuta watu wa sasa, mtu akikata shauri wanasema njoo tukuombe sala ya toba, wanasema fuatisha maneno haya, mwambie Mungu, seme Mungu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Wasijue Yesu ndio kitabu. Yesu sio karatasi. Yesu sio kitabu unachosoma. Yesu ndio kitabu. Maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu aliye kitabu. Mungu akusaidie. Achana kutoa sadaka ambazo hazijaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Agano Jipya na Agano la Kale haviendi pamoja, ni vitu viwili tofauti. Agano ni katika mwili, vitabu vya Agano Jipya ni katika roho. Kwa hiyo nakusihi sana, ujiangalie sana, ujiangalie sana. Acha kufundisha mambo ya Agano la Kale kwamba asiyetoa fungu la kumi anamwibia Mungu, haendi mbinguni. Hicho kipindi kilichopita nilifundisha kwamba wewe unayefundisha hivyo kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, haendi mbinguni. Nilikwambia kwamba wewe umepanda katika gari lisilosafiri kwenda mbinguni ambalo hata dereva Musa hayupo, maana hilo gari limeishia duniani, haliendi mbinguni. Nimesema kwamba kama una akili unaweza kushuka katika hilo gari upande gari jipya alilolifanya Yesu pale msalabani. Huyo Yesu ni dereva wa hilo gari lake, analiendesha, atakufikisha mbinguni, lakini kwa kufuata masharti yake yote huyo dereva. Hayo masharti si ndio maneno yake Yesu, kuyafanya yote ndio kufuata masharti hata ufike mbinguni. Mungu akusaidie. Acha Mungu atende kwa wakati wake. Acha kupingana na Mungu. Acha kupingana na Mungu. Acha kupingana. Mungu akisema fanya, fanya. Mungu akisema usifanye, usifanye. Ndugu zangu mnaonisikiliza, Bwana, nimetoa mifano mingi sana katika vipindi vyangu. Nimefundisha kwamba wengi wanasema Ibrahimu alikuwa na imani ndio sababu akamtoa mwanae Isaka kumchinja. Ni kwa sababu ya imani. Hiyo imani si kwamba Ibrahimu alipewa hiyo imani wakati alipewa imani kabla hajamzaa Isaka. Siku moja Ibrahimu, Mungu akamleta nje, akamwambia hebu kahesabu nyota za mbinguni, ukiweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahimu akamwamini Mungu na Mungu akamhesabia haki kwa jambo hili. Kama unataka kuhakikisha, usome Warumi sura ya 4 uanzie mstari wa kwanza, ujue kama Ibrahimu alikuwa amekuwa baba wa imani kwa sababu ya kumtoa mwanawe Isaka. Hapana, alikuwa amehesabiwa haki mapema kabla ya kumzaa Isaka. Tena nasema kwamba lile Mungu analosema fanya, kubali kama Ibrahimu. Ibrahimu alipokuwa ameambiwa kwamba mtoe mtoto wako Isaka liwe dhabihu ya kuteketezwa, Ibrahimu alipokuwa amemchukua Isaka, alipokuwa amemfunga kamba, yuko tayari kumchinja, akakuta Mungu mwenyewe aliyesema kwamba hebu mtoe sadaka mtoto wako Isaka, Mungu mwenyewe akasema kwamba muache. Ibrahimu alipokuwa akigeuka akakuta kondoo imenaswa katika kichaka, akamfungua kamba Isaka, akamchukua kondoo ndo akamchinja. Ibrahimu hakubisha kwamba Mungu, mbona ni wewe umesema kwamba nimtoe Isaka, basi nimchinje huyu Isaka pamoja na kondoo. Ibrahimu hakufanya hivyo, alikubali Mungu anayosema fanya, fanya hayo. Mungu akisema halo, hata kama ni yeye alikwambia kwamba fanye, lakini ukifika muda wa kwamba hapo acha, wacha, kubali kama Ibrahimu. Mungu akusaidie sana. Acha kuyafanya ya agano la kale, kuyafanya ya agano la kale. Kama unayafanya ya agano la kale, ujijue kwamba umeongezewa mapigo. Kama uyafanyi yote Yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umepotea, hujamwamini Mwana. Ya Agano la Kale ni mengi, lakini hayachanganywi. Ndio katika vipindi vyangu nilifundisha kwamba amri za Musa na amri za Yesu hazichanganywi. Unapochanganya ndo unaongezewa mapigo. Usipo yafanya yote ya Agano Jipya umeondolewa uzima, ni mfu, na siku ya hukumu utatupwa jehanamu kama huyafanyi yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kwani kuyafanya yote si ndo utakatifu? Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru. Kuyafanya yote ndo kumwamini Mwana, hata usipotee. Mwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo utakatifu. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo. Mungu akusaidie kuyafanya yote, lakini kuto kuyafanya yote huko ni kupenda giza, ni kupotea. Na kusihi unisikilize mwanadamu, nisikilize. Wewe ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu. Acha kuyafanya ya Agano la Kale, yaache, yaache kuyafanya ya Agano la Kale. Matoleo yote ya Agano la Kale achana nayo, acha, achana, achana kutoa matoleo yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, ila anza kutoa matoleo vile vile kama yalivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya chochote. Inashangaza siku hizi ile Mathayo sura ya 23 mstari wa 9, hebu usome, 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 utajijua. Msimuite Mungu Baba mwanadamu kuwa baba. Tuna Mungu mmoja naye ni Mungu. Inashangaza siku hizi mtu akipewa uchungaji anaitwa baba. Hata kaka zake kwa kuwa amekuwa mchungaji wanasema baba mchungaji. Inashangaza, mnafanya kinyume kumuita mtu mwanadamu baba. Huyo mchungaji naye anasema mimi ni baba yenu wa kiroho. Mungu ndo baba wa kiroho peke yake. Wewe sio baba, wewe ni baba wa mwili. Hao wa mwili ndo wakuite baba, lakini kwa sababu umepewa uchungaji ndo hata kaka zako wanakuita baba mchungaji. Umepewa uaskofu, hata mama aliyekuzaa anakuita baba askofu. Hayo yote ni kufanya kama ilivyo asivyosema Yesu. Mungu akusaidie unipate hapo. Wewe mchungaji unayeitwa baba mchungaji, hata kaka zako mliozaliwa pamoja na wewe unawajua kwamba hawa ni kaka zangu, ndo wakati umepewa uchungaji wanakuita baba mchungaji, na wewe unasema ndio watoto wangu wa kiroho. We sio baba, wewe ni mdogo, huyo ni kakako anayekuita baba. Wewe unayemwita mdogo wako kwamba kwa vile umepewa uchungaji unamwita baba mchungaji. Hapana, tuna baba mmoja naye ni Mungu. Huyo ni baba wa kiroho. Huyo sio baba wa kiroho, ni baba wa mwili. Kama ni mkubwa kwako, kama ni baba aliyekuzaa, ni baba kwa mwili, sio kwa roho. Hapana, baba wa kiroho ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Usifurahie kuitwa baba mchungaji. Wewe sio baba, wewe ni mwanadamu. Wewe sio baba. Na wewe unawaita hata wakubwa kwako, unasema hawa ni watoto wangu, nami ni baba yenu wa kiroho. Ondoka hapo, sio baba wewe. Tuna baba mmoja naye ni Mungu. Anatosha huyo, anatosha kuitwa baba peke yake. Ila wewe katika baba zako wa mwili waite baba, wadogo zako waite wadogo zako, lakini wadogo zako ndo waite baba kwa sababu amepewa uchungaji. Hicho ni kinyume, hicho ni kinyume. Wewe mchungaji sio baba, sio baba wa kiroho, sio baba wa kiroho. Achana nayo. Yesu hajasema hivi.
Usimuite mtu baba, tuna baba mmoja naye ni Mungu. Mungu akusaidie sana katika hayo yote. Nashukuru ikiwa umenipata uliyenisikia. Nashukuru sana. Naomba kwamba Mungu akinijalia wiki lijalo Jumatatu kama hii nitakuja nikukumbushe kama umesoma hivyo vitabu, kama utaacha kuyafanya ya Agano la Kale, kama utaanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Jumatatu nitakuja nikuulize kama umenisikia na kama umesoma na kama umeelewa na kama utakuwa tayari kuyaacha kuyafanya ya Agano la Kale na kama utakuwa tayari kuyaanza kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Nitamshukuru Mungu, nitasema asante Mungu kwa kuwa umewatafakarisha watu wako ambao walizani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, na kwa kuyafanya ya Agano la Kale walishaongezewa mapigo bila kujijua. Nitamshukuru Mungu. Asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwa kuwa umenisikia. Asante. Niende kukutajia namba yangu ile, kama umekuta hujaelewa kabla haijafika Jumatatu unipigie simu niendelee kukuelimisha, maana nimesema kwamba hiki kinywa ni Mungu anayekitumia, sio akili yangu, ila ni Mungu anakitumia. Ikiwa hujaelewa uniulize kabla ya hii Jumatatu ambayo nasema kwamba Jumatatu ijayo nitakuwepo hapo, unipigie simu 0753 96 91 99, unipigie ili niweze kukuelimisha. Ya, akiwa Mungu ndiye anayekuelimisha kwa kutumia kinywa changu. Niende kumshukuru Baba yangu uliyeko, udumuye milele, usiye na mwisho, usiye na kikomo, usiyezuiliwa na jambo lolote. Ni Mungu wa kushangaza. Matendo yako ni makubwa siku hadi siku, na hata siku hii ya leo ya mipambazuko ambayo ni mipya kwangu. Na kushukuru sana kwa kuwa haya yote Mungu uliyajua kabla sijaumbika tumboni mwa mamangu. Ulijua kwamba haya yatatamkwa katika kinywa hiki, ulijiumbia. Haleluya! Ninakushukuru Mwokozi wangu, umenichagua kadiri ulivyotaka kwamba kinywa hiki kitumike, ukitumie kama unavyotaka. Nani apinge? Nani akupinge Mungu? Huna mpinzani. Ninakufurahia kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza kwamba ukitumie kinywa changu. E Mungu, tumia kadiri unavyotaka. Asante Yesu wangu, asante Mwokozi, asante kikupendeza. Siku ni za kwako, dakika ninazozitumia hapa ni za kwako, ni wewe ulizifanya ziitwe dakika. Mwanadamu hakujua lolote. Kazi yako uliyoifanya Mungu, nani atangue? Nani afanye tofauti? Hayupo na hata kuwepo. Ninakushukuru sana Baba yangu, asante Mwokozi wa ulimwengu. Nashukuru haya machache katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwa Roho. Amen.